Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika, manake sasa ama leo.
Tukiwa katika mlango wa 51 kwenye kitabu Riyadhu Salihina, babu rajai, mlango wa matarajio. Tayari tumekwisha kuzifasiri aya mbili tatu alioziweka Imamu Nawawi rahimahullahu katika ufunguzi wa mlango huu, na leo insha Allahu taala moja kwa moja tunaingia katika upande wa hadithi. Hadithi ya kwanza, wa an Ubada bni Samit radiyallahu anhu, tunapokea mafunzo maalumu ya kuweka matarajio katika nyoyo zetu kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu kupitia kwa sahaba wake Ubada bni Samit. Qala, amesema Ubada ya kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, man shahida, yoyote atakayeshuhudia. Shuhuda hii ya hapa ni kama ile iliyotumika faman shahida minkum shahra falyasumhu. Si shuhuda ya kuona kwa macho, ni shuhuda ya kukiri na kukubali na kuyakinisha ndani ya moyo, an la ilaha illa Allah, ya kwamba hakuna yoyote muabudiwa anaostahiki kuabudiwa kwa haki ya ibada ila yule mwenye jina pekee la Allah. Akipatikana mtu akayathibitisha hayo ndani ya moyo wake ya kwamba la ilaha, hakuna yoyote afaaye kuabudiwa kwa namna ya haki ya kuabudu hasa illa Allahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu, tena wahdahu, akiwa peke yake, la sharika lahu, hana yoyote ambaye ni mshirika wake anayeshirikiana katika nafasi hiyo ya uluhia, kwa maana ni maabud, mwenye kuabudiwa, alilahu. La pili, wa anna Muhammadan, na ya kwamba Nabii Muhammadi sallallahu alayhi wasallama abduhu wa rasuluhu, yeye ni mtumwa wake na mjumbe wake. Atakayeshuhudia hayo akayakubali ndani ya moyo wake akayakinisha, na siyo kushuhudia peke yake hapa, bali akawa anatambua hayo maarifa ya kwamba hakuna wa kuabudu ila Mwenyezi Mungu peke yake, akaijua ile maana ya la ilaha illa Allah, na halafu akathibitisha ndani ya moyo wake kwa yakini kuwa Muhammadi ni mtumwa wake na mjumbe wake. Akamsoma vizuri Muhammadi, akajua nini kaja nayo, nini kaamrisha, nini kakataza, na sio kukubali kwenye moyo tu, bali kuyakinisha kwamba Muhammad amekuja na nini kilichokuwa sahihi. Basi kama mtu ameyashuhudia hayo ndani ya moyo wake, wa anna Isa, isitoshe na akashuhudia kwenye moyo wake vile vile ya kwamba huyu aitwaye Isa ismun mu'rabun, na Isa ni jina ambalo linageuka geuka kama tabia ya majina yalivyo kinahau. An Yasu, limenyumburuka kutokana na asili yake Yasu. Wa khassahu bikaunihi abdun lillahi au abdullahi, Hapa tutaona Mtume Mwenyezi Mungu anamhusisha Nabii Isa hapa special, ya kwamba akamtambua na kumyakinisha kwamba Isa ni Abdullahi, mja mtumwa wa Mwenyezi Mungu. Utaona ya kwamba Mtume Mwenyezi Mungu hapa amehusisha kwamba huyu ashuhudiwe kwamba ni Abdullahi, khalafu wa rasuluhu, na mjumbe wake pia vile vile, kama ambavyo mtu atakiwa amshuhudie Muhammadi kwamba ni abduhu wa rasuluhu, lakini hapa hakutumia dhamiri, akatumia Abdullahi, mja wa Mwenyezi Mungu, wa rasuluhu, na mjumbe wake. Amehusisha bwana mtume mna kama hiyo, raddan ala nasara, kwa kuwarejesha wale Wakristo wote au manasara wote na Mayahudi, fi inkarihim dhalika, katika kukataa kwao jambo hilo la kwamba yeye Isa ni mja wa Mwenyezi Mungu. Wao wanaona kama itakuwa kumdhalilisha, wanaona Nabii Isa kumwita ni abdu, mtumwa wa Mwenyezi Mungu, itakuwa ni kama kumdhalilisha, na wanaona uchafu, wanaona kinyaa. Mwenyezi Mungu akasema kwenye Qur'ani, Suratul Maida, lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillahi wala almalaikatu almuqarrabun. Haoni kinyaa Nabii Isa awe yeye ni mtumwa lakini wa Allah, si mtumwa wa pesa, si mtumwa wa ufalme, si mtumwa wa watu fulani fulani. Hataona kinyaa Nabii Isa kama utamwelekeza utumishi wake kwa Mwenyezi Mungu. Wala almalaikatu almuqarrabuna, hata wale malaika waliokurubishwa kwa Mwenyezi Mungu hawaoni uchafu kama utasema kwamba wao ni ibadu rahmani. Malaika yoyote kama utamwegemeza kwamba yeye ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu haoni uchafu. Waman yastankif an ibadatihi wa yastakbir, yoyote atakayetokezea akaona uchafu kwamba yeye awe mtumishi wa Mwenyezi Mungu, au akamwonea uchafu mwingine awe yeye mtumishi wa Mwenyezi Mungu, wayastakbir, na akajivuna, fasayahshuruhum ilaihi jamia, Mwenyezi Mungu atawakusanya wote hao. Na maana ya kuwakusanya atawalipa. Yoyote atakayeona uchafu, akaona fedheha, akaona ni udhalilifu kuitwa yeye mtumwa wa Mwenyezi Mungu, basi ataona tena atakawe mtumwa wa nani? Basi raddan ala nasara fi inkarihim dhalika, hii kuitwa hapa Isa Abdullahi, hii imekuja kuhusishiwa maalum kwake kuwarejesha nyuma manasara juu ya kukataa kwao jambo hilo kwamba Isa kuwa ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu. Mtume akaendelea kwenye hadithi hiyo, baada ya kushuhudia Mwenyezi Mungu hakuna afaye kuabudiwa ila yeye peke yake, hana mshirika, na Muhammad ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu na mjumbe wake, na Isa akamuitakidi mtu kwamba ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu na mjumbe wake, na kwamba si mtoto wa Mungu wala si Mungu mwenyewe, bali yeye ni Abdullahi wa rasuluhu. Atakayeyakinisha hayo, zaidi ya hayo bado imani haijesha. Akamyakinisha Nabii Isa kumwamini wa kalimatuhu, na mbali ya kuwa ni Abdullahi wa rasuluhu, akamuitakidi kuwa Isa ni neno lake Mwenyezi Mungu. Kalimatu sumia bidhalika, ameitwa Nabii Isa kwenye Qur'ani kwamba yeye ni kalimatullahi wa kalimatuhu, ameitwa jina hilo sumia bidhalika liannahu wujida, kwa sababu kupatikana kwake duniani Nabii Isa amepatikana biamrihi, kwa amri yake Mwenyezi Mungu tu, duna abin, bila ya baba yoyote. Mama yake hakuolewa, mama yake Nabii Isa hakuguswa na mwanamume yoyote. Hata yeye mwenyewe alishangaa alipokuja malaika Jibril kumbashiria kwamba atapata mtoto wa kiume, alishangaa akamwambia, anna yakunu li ghulamun walam yamsasni basharun walam aku baghiya, vipi mimi unanibashiria kwamba nitapata mtoto wa kiume ilhali sinazo sababu za kupata mtoto? Sababu ni kuolewa, na mimi lam yamsasni basharun, hakunigusa kiumbe yoyote mwanamume.
Na si kama ni kuolewa tu, bali kama itakuwa ni nje ya ndoa, walam akubaghia, na mimi sijapata hapo kuwa sharati nikafanya uchafu wa zina. Lakini qala kadhaliki qala rabbuki huwa alayya hayyinun, Malaika Jibril akamwambia hivyo hivyo imeshaamuliwa. Qala rabbuki, amesema kwamba utazaa ni Mola wako aliyokuumba, na anasema jambo hilo kama utahoji nikwambie, huwa alayya hayyinun, Mwenyezi Mungu anasema jambo hili juu yangu ni jepesi mno. Walinaj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna, na ili Mwenyezi Mungu jambo hili alifanya kuwa ni muujiza kwa ajili ya watu wamtambue Mwenyezi Mungu ni nani. Hahitaji sababu Mwenyezi Mungu kwamba lazima yuko mwanamke na mwanamme. Kamtoa Adam katika udongo tu, hapakuwa na mwanamke na mwanamme, na akamtoa mkewe katika nasabu ile ile ya Adam tu, hapakuwa na mwanamke wakati ule, na akatoka kiumbe mwanamke kutoka kwa mwanamme. Hayo ni katika mambo ya Mwenyezi Mungu, viumbe wamuelewe Mwenyezi Mungu hivyo. Kwa hivyo qala rabbuki huwa alayya hayyinun walinaj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna, na hiyo ni rehma itokayo kwetu sisi. Wa kana amran maqdiya, na hili ni jambo limekwisha amuliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ngoja nikupulizie pumzi hizo, ni ndani yake mna amri ya kun fayakun, atakuwa mtoto tumboni mwako baada ya mimi kupuliza tu, uf, imekwisha. Wallati ahsanat farjaha, na kuhusu habari ya yule mwanamke ambaye kahifadhi aibu yake, amehifadhi kiungo chake. Fanafakhna fihi min ruhina, sisi tukapuliza kwa kumtuma malaika wetu Jibril namna ya upepo wetu ambayo ndiyo roho. Hii ilikuwa ni amri tu ndani yake, nenda ukawe upepo wewe, pumzi wewe kwa malaika wangu, ufanyike kiumbe ndani ya tumbo la mwanamke, basi imekwisha. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, hakika Mwenyezi Mungu jambo lake anapotaka liwe ni kuliamrisha. Hakusanyi, hafikiri, hapangi, hachori ramani, wala hendi kwa maombi, tafadhali na hivi na hivi, nataka kwako nikubalie. Hapana, ni kuliamrisha jambo liwe na litakuwa tu basi. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un, basi utakasifu ni wake Mwenyezi Mungu ambaye biyadihi malakutu kulli shay'in, kwenye mikono yake ndo kuna ufalme wa kila kitu, na kwake mtarejeshwa nyewe viumbe. Kwa hivyo Mtume akaendelea kusema kama atamkubali yoyote yule Nabii Isa kwamba ni Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatu, na ni neno lake Mwenyezi Mungu tu hilo, alqaha, neno lake Mwenyezi Mungu hilo amelitupa kwa kuliweka kwa kumtuma Jibril, nenda kaniekee neno langu kwa njia ya upepo, weka pulize tu, ukishapuliza basi. Wa kalimatuhu, na Isa anatakiwa aitikadiwe kwamba yeye ni neno lake Mwenyezi Mungu ambalo alqaha, ameliweka ila Maryam, kwa mama yake Maryam. Isitoshe hapa Nabii Isa amekuja na mambo kadhaa wa kadhaa aitikadiwe. Nabii Muhammad umuitakidi kwamba yeye ni Abdullah, abduhu wa rasuluhu, basi imekwisha. Lakini kuhusu Nabii Isa umuitakidi kwamba yeye ni Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu ambalo alqaha ila Maryama. Bado isitoshe wa ruhun minhu, na atakiwa Nabii Isa aitikadiwe kwamba yeye ni roho tu itokayo kwake Mwenyezi Mungu. Na ukitaka kuuliza habari ya roho ni kitu gani, jawabu kwenye Qur'ani ipo. Wayasalunaka anir ruhu, wanakuuliza Muhammad habari ya roho. Habari ya roho Muhammad huwezi kujibu wewe wala hawezi kujibu yoyote katika viumbe. Kuli ruhu, waambie roho min amri rabbi, ni katika jambo la Mola wangu peke yake. Wama utitum min alilmi, na nyinyi viumbe binadamu mkiwa madaktari, mkiwa wanasayansi, hamkupewa chochote katika ilmu, hata kama mtaelewa kwa kiasi kikubwa sana habari ya roho.
Hamkupewa katika ilmu illa qalila, isipokuwa kitu kidogo sana cha kuweza kumsaidia binadamu tu. Maradhi haya dawa yake hivi, maradhi haya. Na wakati mwingine mnafanya majaribio kwa panya, kwa nani, mpaka muone kwamba hatodhurika, mnasema kwamba labda binadamu dawa hii itamfaa hii. Hamjui chochote katika mambo haya, illa qalila, isipokuwa ni kitu kidogo tu. Kwa hivyo aliposema hapa Bwana Mtume wa ruhu minhu, arruhu sirrun, roho usitake kuipekua sana. Haya, tuambieni nyinyi mnaosema kwamba yeye Nabii Isa ni kalimatullahi. Ehe, hapa mliposema wa ruhu, yeye ni roho, roho ndo nini? Sisi kwa mfano wanahoji Manasara na Mayahudi watasema kwa mfano, sisi tumemtakasa sana huyu tulipomwita Roho Mtakatifu, na tunapoapa kiapo chetu tunasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na hata nyinyi kwenye Qur'ani yenu na hata katika hadithi zenu za mtume wenu, mbona kuna jina hili mnalikubali wa ruhu, na yeye ni roho, na sisi tunalo hilo, yeye ni Roho Mtakatifu. Wanavyoitakidi wao roho sivyo kabisa ilivyokusudiwa. Itikadi yao kuwa ni roho, roho ile kwa hakika wameipeleka katika sifa ya kiungu, kwamba Isa ni Mungu mwenyewe au Isa ni mwana wa Mungu. Hawakuitakidi kwamba ni roho itokayo kwake Mwenyezi Mungu, kwamba Jibril amekwenda na amri ya kun fayakun kupuliza kwa Bibi Maryam. La, hawaamini hivyo. Katika Biblia zilizoandikwa kwa lugha ya Kiingereza ambayo ni tafsiri ya Ibrania, yeye Isa labda wafute baadhi ya mahala, lakini asili yake utakuta a begotten son, ni mtoto wa kuzaliwa hasa. Sio itikadi tu hivi hivi kwa maana ya utoto kwamba hii ni katika kutukuza kwetu, twatukuza hivyo, hatukusudii kwamba kazaliwa, la, a begotten. Lakini mara kwa mara wanafanya amendment, wanabadilisha baadhi ya milango. Huenda tafsiri ya Kiswahili lisiwemo neno hilo, lakini Biblia za asili kwa hakika zilizotokana na Kiebrania, kwa Kiingereza utakuta ni mtoto wa kuzaliwa hasa na Mungu mwenyewe, yaani mwana wa Mungu kwa maana ya kumzaa. Na hapo ndipo ulipokuwa ukafiri. Hapo ndipo Qur'an inapomhukumu mwenye itikadi hiyo ni kuwa ni kafir. Wala takulu thalatha, wala msiseme kwamba Mungu anagawanyika sehemu tatu, Baba, Mwana na Roho hiyo wanaoitaja wao Mtakatifu. Sio alikusudia Mwenyezi Mungu hapa na mtume wake. Siseme neno hilo kabisa. Tayib, basi mtume akasema atakayeitakidi itikadi hii, halafu baada ya hapo, kwanza hii roho tumesema sirrun, hii ni siri min asrari llahi, katika siri zake Mwenyezi Mungu mwenyewe. Wasummiya Isa ruhan, na ameitwa Nabii Isa kwamba ni roho, liannahu, hakuna sababu nyingine kwamba kazaliwa au hivi au hivi, la, ameitwa kwa jina lile liannahu, kwa sababu yeye min nafkhi ruhi, ni kutokana na mpulizo wa yule roho mwingine, wa huwa Jibrilu, naye ni Jibril. Ndio maana akaitwa roho naye vile vile. Hata Jibril anaitwa roho naye vile vile. Kul nazzalahu ruhul qudus, Muhammad waambie Qur'ani hii kateremka nayo Ruhul Qudus, yule roho mtakatifu. Ni malaika tu, ni mja wa Mwenyezi Mungu tu, si kwa maana hapo Ruhul Qudus awe Mungu mwenyewe, la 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 la. Yeye katumwa tu kuja kumpelekea Muhammad wahi. Kwa hivyo ameitwa Nabii Isa ruhun minhu liannahu min nafkhi ruh, kwa sababu yeye ni katika upepo uliopulizwa na yule mwingine mwenye jina la roho, wa huwa Jibril, naye ni Jibril. Au kama si maana hiyo, huwa min khalqi llahi mubashara, yeye ni kiumbe tu wa Mwenyezi Mungu aliyeumbwa moja kwa moja kama viumbe vingine, ingawa sababu ilikosekana. Na hii kwa Mwenyezi Mungu hakuwa ni wa mwanzo aliyekosa sababu ya kuja duniani. Sababu ya kuja duniani ni kupatikana mwanamke na mwanamume ambao wameingiliana.
Hiyo ni sababu kuu inaeleweka. Kwa hivyo Nabii Isa hakuwa ni wa mwanzo aliyekosa sababu hiyo. Yeye kapata sababu moja ya kwamba anaye mama. Adam hana sababu hata moja katika mbili hizo, hana baba wala mama. Ikiwa Nabii Isa anayo sababu ya mama, basi yule mkewe Adam Hawa alikuta nafsi ya Adam tu basi, hakukuwa na mwanamke na mwanamume walioingiliana pale. Binafsi yake yeye mwenyewe akawa ndo mkewe Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, na akaumba kutokana na material ile ile aloitumia kwa Adam, akatoa mle mle mkewe. Wala si lazim kuwa katoka huyo Hawa katika ubavu, kauli nyingine katika paja lake, si lazim, hakuna ushahidi sahihi. Lakini minha, yani katika ile ile namna ya kuumbwa Adam ndivyo alivyoumbwa Hawa, nafsi ile ile, min tinin, kutokana na udongo vile vile. Tayib, basi Mtume akaendelea akasema, wa anna aljannata haqqun. Halafu itikadi bwana itakayokupa matarajio, unaweza kuweka matarajio mema kwa Mwenyezi Mungu kama utakuwa nayo hayo. Na yote haya ni mzigo mkubwa kila moja kuitikadiwa na mtu yoyote yule. Haidhuru anajidhani mtu kwamba anaitakidi la ilaha illa Allah, anasema moyoni, lakini anasema mdomoni, lakini kwa hakika pengine hajaelewa bado la ilaha illa Allah. Asingekuwa na karatasi za kuning'inia ndani ya nyumba yake na akaitakidi mambo makubwa sana kwenye vikaratasi kama vile, asingefanya hivyo mtu, wala asingejifunga chochote kwenye mwili wake yeye au mwanawe kwa kuitakidi kwamba kina ulinzi kitu hicho, asingefanya hivyo, isipokuwa imepungua maana ya la ilaha illa Allah. Kila lililotajwa hapa na Mtume wa Mungu kwamba man shahida, atakayeshuhudia, kila moja ni mzigo mkubwa kuaminiwa moyoni, gumu gumu mno kukubali mtu kwamba la ilaha kwa maana ya uluhia, kukubali kwamba hakuna afaaye kuabudiwa ila Allah ni jambo gumu mno, zito mno. Watu wanafunga safari bwana, wanakwenda wengine Ngazija, wengine wapi, wengine wapi, kufuatia makaburi kwenda kuyaabudia, wanafunga safari. Na kauli za Mtume zimekuja waziwazi, la tushaddu rihalu, isifungwe safari na Muislamu kwenda pahala popote kufuatia ibada, kufuatia fadhila, kufuatia utukufu wa ibada na thawabu nyingi, illa ila thalathati masajid, isipokuwa safari yake aifunge katika misikiti mitatu tu: Baitillahi alharam, Masjid Nabawi na Baiti almuqaddas. Bas sasa hii kufunga safari kwenda makaburini, maana yake hatujaelewa bado la ilaha illa Allah. Ndiyo maana hapa Mtume akaweka matarajio ya Muislamu, kama utashuhudia kwenye mdomo wako na kwenye moyo wako ukaelewa vizuri kuanzia la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatu. We tizama hapa yalipokuja mambo haya ya Isa aitakadiwe kwamba ni abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Mambo haya yamefungwa na nini? Na ile la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kwa nini ikafungwa pamoja? Kama kuna ugumu kwa Mayahudi mpaka leo na Manasara, ugumu wa kumkubali Isa vile Mwenyezi Mungu alivyotaka, basi fahamu kuna ugumu kwa Waislamu sisi vile vile kumkubali Mwenyezi Mungu vile alivyotaka yeye, kwa maana la ilaha illallah. Ngumu mno, ni ngumu sana kuikubali ile. Tuombe Mwenyezi Mungu atupe hiyo imanan sadiqan, atupe imani ya kweli kuikubali ile na tuielewe, lakini kitu kigumu sana hicho, chataka mtu afanye kazi ya kweli kweli kusafisha moyo wake mpaka akaikubali ile kabisa kabisa. Ni ngumu sana, si kitu laini, si kitu chepesi ambacho man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, si kitu chepesi kama tunavyodhania. Basi kama itakuwa ni kusema hivyo tu, basi ya nini amri za sala, za funga, za hija? Kwa nini kuna makatazo? Usiue, usizini, usiibe, usiseme uongo, usile riba. Kwa nini ikawa hivyo? Na ilhali ya kuwa man qala, basi pale pana maana kubwa sana. Man qala, qala ya pale sio mdomoni tu bwana. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, Hakika wale waliosema sisi Mola wetu Mwenyezi Mungu, kisha wakasimamisha hizo amri za Mwenyezi Mungu, ama hapo ndiyo kweli. Ndo utaona yamefunganishwa hapa mambo yote pamoja mazito kuitikadiwa. Jengine zito ni lini? Jengine zito, wa anna aljannata haqqun, kwamba pepo ni haki. Jambo gumu hilo we. Maana kama ingelikuwa si gumu, pale unapopewa tamaa za kidini, ukifanya hivi utapata thawabu kadha, ukifanya hivi utaingia peponi. Mbona tunakuwa wazito kufanya basi? Kwa sababu kuamini pepo ile ni ngumu. Tuamini tu kwa sababu tumezaliwa ndani ya Uislamu. Ni vitu ambavyo wengi wetu twavitoa mdomoni tu, lakini kuikubali pepo vile ni kazi ngumu sana, ngumu mno. Na kama itakuwa unaamini moja kwa moja.